Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive na kikubwa zaidi tumefika studio kwa S2kizzy baada ya kusikia yale yote ambayo umeyasikia kuhusiana wamevamiwa na watu wamepigwa, lakini kikubwa zaidi sisi tumeenda mbali zaidi, tumeweza kuzungumza na wale wadada ambao wamedhalilishwa, wamevuliwa nguo, wamepigwa na wengine wamefanyiwa vitendo vya kiudhalilishaji ambavyo kibinadamu hatutaki kufanyiana kabisa, ingawa labda hatujui nini kiko nyuma ya kamera. Lakini Bongo5 tukaamua tufike studio, tukaenda hospitali ya Palestina, lakini bahati nzuri tumewapata wale wadada wawili na wote wameruhusiwa hospitali. Wako hapa sasa hivi na tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na yote yaliyotokea, na kama utavyoona ni story ambayo kwa kweli inasikitisha. Wanazungumza kwa uchungu, wanalia. Kikubwa zaidi kama unavyojua, walivamiwa na wale watu wamewapiga na waliwavua nguo. Mengi yamefanyika hapa. Hebu tuingie ndani tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hili tukio lote kwa ujumla, lakini pia tutazungumza na wale wengine ambao walipigwa. Tumesikia wameenda Mabatini, tumewafuata Mabatini, tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio lote kwa ujumla. Endelea kuwa na Bongo5, tunaingia ndani tuzungumze nao kwa ajili ya matukio yote. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Pole sana dada.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Labda unaendeleaje kwa ufupi mpaka sasa hivi?
Najisikia sehemu ya kiuno kwa sababu nilipigwa teke la kiuno, na hii sehemu ya nyama za kwenye makalio zote zimeumia na makovu,
Okay.
na mkono pia umevimba sana.
Tunasikia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamezalilishwa.
Walivyotutoa nje kwa sababu sisi tulikuwa, mimi binafsi nilikuwa nimelala, nikashtukia tu milango vioo vimepasuka vya mlango, tukatolewa nje, tukaanza kupigwa bila kujua tatizo ni nini, kwa sababu nilikuwa nimevaa nguo kwa ajili ya kwenda kushuti, ilikuwa ni short pants. Nilivyotolewa nje, huyo sijui niseme ni askari au ni nani, kwa sababu sikuwa najua chochote. Angu.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa una wito gani kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kuhusiana na tukio lililofanyiwa la kuzalishaji?
Kiukweli nimeumia kwa sababu sikutegemea, na hata kama ni serikali basi kuwa kuna utaratibu maalum wa kumkamata mtuhumiwa, kwa sababu sisi tumevamiwa, hatukuwa tunajua wale ni maaskari au ni wakina nani. Kwa nilikuwa naomba serikali yangu itende haki.
Okay. Serikali itende haki. Hospitali wamekwambiaje?
Nimetibiwa, nimepewa na dawa za kutumia na maumivu sana.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nina.
Pole sana.
Asante.
Tunaona una makovu sana na umetoka sasa hivi hospitali. Hali yako ikoje?
Mimi naendelea vizuri.
Sio, tukio lilikuwaje?
Yaani mimi hata sielewi. Nilikuwepo ndani, kwa kuna wenzetu wamekaa hapo nje wanapiga story. Tulikuwa tunaenda kushoot video ya Felix. Sasa unajua chukua video inatakiwa ishutiwe saa 10. Nyewe media mnajua jinsi ya kushoot, nilikuwa sijua la alfajiri, si mambo kibao. Tukubaliana saa 10 tukutane hapa. Sasa mimi kama mimi siwezi kutoka kwangu saa 10 nikaja hapa mtoto wa kike. Kwa nakuja mapema. Tumekuja tumekaa sasa hamna, hatuna kuna mahusiano, tuko kwenye kazi. So watu wameseparate, wengine wamekaa nje, wengine room, wengine wako studio. Sasa baada ya kusikia kimya sana, nikasema ngoja nitoke nje nikawaulize wenzangu kuna nini. Natoka hapo nje nasikia lala chini, nikaamua kufunga huo mlango. Kufunga mlango akaniambia njoo hapa, nikashindwa kwa sababu mimi mtoto wa kike, unajua uoga. Nikaamua niingie ndani kwa taarifa wenzangu kwamba nini kimetokea. Baada ya kwa taarifa wenzangu, nilikuwa na msichana mwenzangu yule ambao umemkuta ameumia mdomo bigi yule, akatuambia nyinyi jifungieni huko, mimi nitawatetea. Sisi tukajifungia ndani. Tulipojifungia ndani, mimi nilikuwa macho, kuna wengine walikuwa wamelala hawajui nini kinachoendelea. So mimi na yule dem tukawa tumejificha kule ndani. Kuna kujificha, wakaja sasa. Tutolewe msichana, tutolewe msichana.
Yupi alikuwa na msichana?
Mimi hapa ambao ndo nilienda kuchungulia sana, nilikuwa nataka nijue kuna nini, afu wakaniona. Ikashindikana kunitoa, kwa akapigwa sana. Baada ya kupigwa akasema huyu msichana hawezi kuruka ukuta. Yuko mumu ndani. Kwa bahati mbaya viatu vilikuwa pea mbili, wakasema alafu hayuko mmoja, wako wawili.
Umeshaelewa? Fungueni mlango hatufungui, fungueni mlango hatufungui. Wakaamua wavunje mlango kwa kioo. Walipovunja mlango wa kioo, tukaambiwa mikono juu. Tukaweka mikono juu, akaanza kutupiga ndani. Wametutoa huko nje na virungu, wametupiga, wametupiga. Hivi unavyoniona. Nimepigwa sana. Wale watoto wa kiume, ushaelewa? After that ikaendelea ile issue, tukapigwa tukamwagwa pembeni. Huyu besi ambaye nimetoka kumhoji sasa hivi alikuwa amevaa short pants.
Ndio dada yule.
Yeah, mimi nilikuwa nimevaa trouser ndefu. So hakuweza kunifanya chochote zaidi tu walinishika hivyo yani walishindwa kunifanya chochote sababu suruali yangu ilikuwa ni ndefu. Nasema eti baba apige simu anipate ni uongo. Sipatikani right now.
Kwa hiyo ndugu zako wako wapi?
Wapo Tanga.
Kwa watakutafuta bila shaka.
Yeah, lazima atanitafuta. Ukishaona kwenye media lazima atanipandia hewani kwa nini kimetokea, alafu hawatanipata kwa sipatikani.
Unawaambia nini ndugu zako?
Niwaambie nini? Mimi si mtoto wa kike, afu mimi mtu mzima, natafuta maisha, so hii ni challenge yangu. Wasiwe na wasiwasi tu, niko salama, wanavyoniona naongea nacheka kama kawaida yangu.
Una wito gani sasa kwa Watanzania kuhusiana na hili tukio kwa ujumla ambalo la Kenya?
Yaani sio kwa Watanzania, na wito kwa serikali. Hivi visungusungu hivi ambavyo vina mpango, hawa ndo waizi. Sababu from nowhere mtu unavunja geti la kwanza, geti la pili, la tatu, la nne, unaenda kumfuata mtu aliyelala ndani for each purpose. Hujamkuta na bangi, hujamkuta na kitu chochote. Zaidi basi unampiga mtu ambaye amekataa wito, umekuta tumelala chini. Tumelala chini afa anatukanyaga migongo. Hivi anatokea mtu anakufa. Watu wanatoka na damu za pua, wanasema sisi tunatoka damu za pua, ambaye damu nini wewe? Anaanza kutukana watu. So ni kitu ambacho sio kizuri. Serikali yani iwe makini na wao security wao na polisi wao. Isiwe kama ile huko Ulaya sijui George Floyd tuanze kufanya maandamano. Hichi kitu sio kizuri. Kwa kweli media ndio inayosaidia serikali. Unajua ikitokea kitu kidogo hapa, media ndio nyinyi wenyewe mnakuja kurekodi, mnafanya hivi na hivi. So watushike kwenye hili, yani wahakikishe hii iwe fundisho. Sababu leo kwa S2kizzy, kesho kwa Diamond, afu Diamond ni mtu mkubwa maybe. So yani wafanye kitu ambacho yani iwe fundisho. Ushaelewa? Yeah. Hiyo security company hiyo sijui inaitwa nani? Archers Security. Walikuja hapa karibia 20 na wale ndio walituibia simu zetu. Uwezo ukakuta simu haipo, afu ilikuwa kuna chaji iko vizuri, simu haipo. So simu zetu zimeibiwa ni hao Archers Security. Kila kampuni zifuate kazi yao. So mnaingilia ingilia kazi. Kama mnaomba na watu kuja kufanya beef, basi naomba kijulikane chanzo cha hii tatizo ni nini, kwamba ni S2kizzy na tatizo na mtu nje or there is something else, tujue.
Mambo vipi brother?
Safi safi kaka.
Pole sana.
Asante sana.
Labda kwa ufupi tu unajisikiaje kwanza wewe?
Mimi hali yangu kwa kweli sio nzuri mpaka sasa hivi kwa sababu nilipigwa sana jana. Nilipigwa sana baada ya kuvamiwa na watu wakidai wenyewe ni security, wakiwa na kiongozi wao mmoja akiwa amelewa sana pombe. Alipofika hapa alivamia mimi na kuanza kunipiga tu, akidai kwamba hapa ni mmeweka kama dangulo, hakuna lolote mnalofanya. Ndio.
Okay. So umeenda hospitali na wamekwambiaje?
Nimeenda hospitali, nimeenda kufanya check up. Kwanza nilienda polisi nikapewa PF3, nikaenda hospitali nikafanya check up, nikaandikiwa dawa na mambo mengine nimeclear, ndio nimerudi sasa hivi niko hapa. Nimeambiwa tena baadaye nitarudi tena hospitali.
Okay. Okay. Na tukio lilikuwaje ni kwa ufupi yani?
Tukio bwana, sisi ina maana jana tulikuwa tuna ratiba ya kwenda kushuti video ya msanii wetu hapa. Sasa ile video kuna shot ambazo tulikuwa tunachukua saa 10 usiku. Tukakubaliana kwamba kwa sababu sisi Pluto kama Pluto tuko gang. Kwa hiyo sehemu sahihi ambayo tunaweza tukakutana tukakusanyika kwa pamoja kwamba ndio twende sehemu ya tukio ilikuwa ni hapa Pluto. Kwa hiyo tukatangaziana kwenye grupu kwamba tunakutana pale studio ili itakapofika saa 10 usiku S2kizzy mwenyewe CEO atatoka kwake atatupitia hapa ili twende kwenye eneo la tukio. Majira ya saa 8, saa 9 kasoro ndio wakatuvamia hao wanaojifanya wanajiita security wenyewe. Unaona? Walivyotuvamia kuna baadhi ya watu walikuwa wako nje humu humu ndani, lakini ni nje kidogo. Wakawa wamewalaza hapo nje, wakagonga mlango, mimi nikatoka kuwafungulia. Baada ya kuwafungulia, cha kwanza mimi nikaanza kupigwa. Fungulia humu ndani umejaza watu, umejaza vibaka, hapa ni dangulo tu nini. Nikasema jamani, hamna, hapa ni studio. Hapa ni studio. Nikamwambia na mimi nilikuwa nimelala chumba cha jirani. Humu ndani studio sijaelewa kwamba waliopo wamelala au wako macho. Jaribu kuwagongea alafu tuone solution kama wapo au vipi, muhakikishe kwamba hapa ni studio. Ukijaribu kuwagongea wale watu walikuwepo ndani studio walikuwa wamelala. Umeona?
Kujaribu kwa wale wakaanza kunipiga mimi kwamba umeficha watu. Nikamwambia jamani, tujaribu endelee kujaribu kuwagongea. Au umeficha watu, nikapigwa, baadaye wakaamua wakasema sisi tunavunja mlango. Akasema mnavunja mlango huo si gharama zingine. Sasa sisi tunavunja mlango tutalipa. Ndio wakavunja mlango, ndio mpaka sasa hivi unavyoona hali halisi. Ndio.
Poleni sana.
Asante sana.
Na mida hii tupo mitaa ya kituo cha polisi cha Mabatini na tumekutana na mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Hapa namzungumzia ni Rashid Doni, na yuko hapa pamoja na S2kizzy wanafuatilia hiyo issue ya kuvamiwa na kila kitu. Lakini tunataka tupate mawili matatu kuhusiana na hii issue imetokeaje na ilikuwaje. Rash, mambo ni aje?
Safi tu.
Wadogo ndo baada ya kupigwa pale waliletwa hapa Mabatini kituo cha polisi, na huenda wao ndo walikuwa wanaonekana ndo wakosaji.
Kweli.
Je, nini kinachoendelea sasa hivi? Maana tunasikia S2kizzy.
Kinachoendelea sasa hivi tunahangaikia kuwatoa wao watoto walioingizwa mara kwanza watoke. Pia kesi ishapata mpelelezi na nini, kwao ni vitu vya polisi tena. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kesi hamjafungua nyie. Kesi imefungua.
Kesi ishafunguliwa ya uvamizi.
Nyie mmefungua kesi gani? Ya uvamizi.
Ya.